Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nataka niseme neno la Mungu kwa kifupi. Kama unaandika unaweza kuandika kichwa cha somo upendo. Upendo. Kilichotukusanya hapa ni upendo, wana wa Mungu. Upendo ni nguvu inayolindwa na Mungu. Kama mahali popote ambapo hapana upendo, hapana Mungu. Na ukiona una rafiki yako au mwamini mwenzako au mchungaji mwenzako au mshirika mwenzako hana upendo, ujue hana Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mkuu wa upendo ni Mungu mwenyewe, ndo anasimama kwenye hilo eneo. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu tumekaa, tupo hapa, nafikiri watumishi wanne kwa ishara ya namba ya uhai. Namba ya uhai. Kwa hiyo huu ni uhai wa kanisa, lakini ni uhai wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo anayejidanganya kushindana na huu upendo au na huu umoja, basi ajiandae kushindana na Mungu, kwa sababu hii ni namba ya Mungu, sio ya mwanadamu. Kiona tumesimama hivi, ujue ni Mungu ametaka tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Mungu, ninachotaka kuwasihi kwa kifupi, simameni kwa namna ya upendo, kwa sababu kanisa haliwezi kuileta sura ya Mungu kama hakuna upendo. Mahali ambapo pana upendo, pana asili ya Mungu. Ukitaka kuiondoa asili ya Mungu, ondoa upendo. Upendo ni nguvu inayotawala. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni nguvu inayoimeza mauti. Ukisoma kwenye Yohana sura ya 3 anasema, kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kumbe uzima wa milele unaishi ndani ya upendo. Kwa ukikosa upendo, umekosa uzima wa milele. Mahali ambapo hapana upendo, hapana uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana wanangu kule kwetu huwa nawaambia, ukiona umpendi mwenzako, wewe ni mali ya shetani. Hata kama amekosea, amekukanyaga, amekusema vibaya, ukiona ndani yako hakuna upendo, wewe ni mali ya shetani. Kwa nini? Kwa sababu upendo una nguvu ya kumtengeneza aliyekosea. Upendo haushirikiani na watu wema peke yake. Upendo unashirikiana na watu wabaya. Na ndio maana upendo ulikuja kutuokoa sisi waovu. Upendo ulikuja kutuokoa sisi waharibifu. Upendo ulikuja kutuokoa sisi wenye dhambi. Na ndio maana umoja wetu tunapokaa hivi, maana yake ni kwa sababu ya upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo unatufanya kuwa wamoja, hata kama tulikuwa wenye dhambi, hata kama tulikuwa tufai. Bwana awape neema ya kuwa wamoja katika jina la Yesu. Bwana kupatie neema ya kuwa wamoja katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tupo hapa kwa ajili ya umoja, ili tufanye kile ambacho Mungu anataka tufanye. Yesu anasema iweni na umoja kama mimi na Baba tulivyo. Kumbe umoja ni asili ya mbinguni. Kwa tupo hapa kwa ajili ya kuileta picha ya mbinguni. Haupo hapa kwa sababu ya dini yako, haupo hapa kwa sababu ya dhehebu lako, haupo hapa kwa sababu ya kuleta umaarufu. Upo hapa ili kwa ajili ya kuleta asili ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema duniani kama mbinguni. Aha. Neno duniani kama mbinguni, maana yake kuwa kuna tabia zinazofanana na mbingu. Neema ya kuwa na tabia ya mbingu iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema ya kuwa na mtazamo wa mbinguni iwe juu yako katika jina la Yesu. Upendo ni nguvu inayoweza kumbeba mnyonge, na ndio maana anasema ameviinua vinyonge ili aviaibishe vyenye hekima na akili. Kwa hiyo wale wanaojihisi wana akili kuliko nafasi ya Mungu, wajiandae kushushwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Wajiandae kuwa chini. Kwa nini? Kwa sababu upendo kazi yake ni kuviinua vinyonge. Kwa hiyo mtazame jirani yako. Mtazame jirani yako, mwambie unavyoniona leo, unavyoniona saa hii, sivyo utakavyoniona baadaye. Maana upendo unanyanyua. Maana upendo unanyanyua vilivyo dhaifu. Haijalishi unanitazama kwa sura ipi, haijalishi unaniona kwa sura ipi, lakini ujue upendo upo wa kuninyanyua mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kanisa tukisimama katika upendo, ile nguvu ya upendo italipandisha kanisa juu. Ile nguvu ya upendo wa kweli Ya ukubwa katika umoja huo, iko neema ya kuongezeka. Bwana kupatie neema ya kuongezeka, neema ya kuongezeka iambatane na wewe, nguvu ya kuongezeka iambatane na wewe kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Upendo umebeba maongezeko. Upendo umebeba maongezeko. Manake mahali ulipokuwa umepungua unaongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo wa Mungu umetubeba, ndio uliotufanya tuweze kuwepo hapa. Kwa hiyo kama hakuna upendo wa Mungu, hakuna chochote, kwa sababu hakuna aliyeokoka kwa nguvu zake, na hakuna aliyeokoka kwa sababu ana akili. Zilizotuokoa ni akili za Mungu zilizo katika upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema ili asipotee awe na uzima wa milele. Aha, maana yake kumbe tulikuwa tuna uzima wa milele. Maana yake upendo unaleta uzima wa milele. Neema ya uzima wa milele iwe ndani yako. Neema ya uzima wa milele iwe juu yako. Neema ya uzima wa milele iambatane na wewe kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Anapozungumza ili wawe na uzima wa milele, maana yake walikuwa wana mauti. Upendo unaondoa mauti. Mahali ambapo hapana upendo kuna mauti inatawala. Mahali ambapo hapana upendo kuna mauti inawameza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona kuna mchungaji, ukiona kuna mshirika ambaye ndani yake hakuna upendo, ambaye ndani yake hakuna upendo, maana yake amemezwa na mauti. Mwangalie jirani yako. Mwambie, angalia jirani yako. Mwambie usiwe na upendo wa kinafiki. Uwe na upendo wa kweli unaoondoa mauti, unaoondoa kifo, unaomuondoa shetani, unaoondoa magonjwa, unaoondoa magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tukishakuwa na upendo wa kweli, tutaishi ndani yetu tukiwa tuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio wa muda. Lakini nimekwambia upendo haumbebi mtu mwema tu, unawabeba wa waovu. Kwa hiyo ndani ya kanisa usije ukafikiri kuna ndugu yako kanisani amekukanyaga unahama kanisa. We boxi. We boxi. Na kwa kwangu anawaambia, yani ukiona una tabia za namna hiyo, we boxi, maana yake umesogezwa. Umesogezwa pembeni. Kwa nini? Kwa sababu kama kuna shida lazima ujue kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipoona shida alikuja kututengeneza kwa upendo wake. Alikuja kutuandaa kwa ajili ya upendo wake. Hakutuacha. Unaona apostoli yake hapa kuna mahali amekosea. Usijifanye naye unaenda wapi ambako wewe watengeneze? Unaenda wapi alikokutengenezea nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikokutengenezea nani? Tengeneza hapo hapo. Kazi yako mlilie Mungu, mwambie Bwana tusaidie. Kuna mahali naona tumekosea. Kuna mahali tumekutenda dhambi. Kuna mahali tumeharibikiwa. Mungu simama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa ninachowasihi watu wa Mungu mliokuja hapa, najua maandiko mnafundishwa kila siku, lakini naweza nikasema tu hivi bila kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima muwe na upendo ambao ndani yake umebeba uzima wa milele, ambao ndani yake hakuna mauti. Hautamwambia mwenzako maneno mabaya. Anapokosea hautamtangaza vibaya, utamuombea, utamshauri. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa kinafiki unatangaza ubaya wa mtu. Trasabiaka kileka akasikete. Ukikosa upendo wa kweli unakuwa mnafiki. Mwenzako anapokosea unamtangaza. Hausaidii kutoka kwenye makosa, hausaidii kutoka kwenye hiyo shida, hausaidii kutoka kwenye hiyo tatizo. Haitakuwa kwako katika jina la Yesu. Ninasema haitakuwa kwako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana akutenge na upendo wa kinafiki katika jina la Yesu. Bwana akupatie upendo wa kweli unaosaidia katika jina la Yesu. Akupe upendo wa kweli unaookoa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Fungua Biblia yako nisome andiko moja. Leo tuko kwa jambo maalum. Yohana sura ya 17. Upendo unatengeneza umoja. Na ndio maana Yesu anaishi ndani yetu nasi ndani yake. Upendo unatengeneza umoja. Ukikosa upendo mnakuwa hamna umoja. Kila mmoja atabeba mzigo wake. Tupo hapa kwa ajili ya kubebeana mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Haleluya. Kwa hiyo upo hapa, hakikisha unambebea mwenzako mzigo, unamfanya upendo usitiri wingi wa dhambi. Manake dhambi hata ingekuwa nyingi inapotea mbele ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi hata kama ingekuwa nyingi kwa kiwango gani, makosa mengi kwa kiwango gani, mahali palipo na upendo dhambi hainuki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mauti haitawali. Kunakuwa hakuna mauti kwenye hilo eneo. Kwa nini? Kwa sababu upendo unaimeza dhambi. Mahali palipo na upendo hapana chuki. Mahali palipo na upendo pana nguvu. Mahali palipo na upendo pana ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, kazi yetu ni kusimama kwa upendo. Ukikosa upendo, hauwezi kushinda dhambi inayosababisha mauti. Dhambi imebeba mauti. Kwa hiyo ili Yesu aiondoe mauti, ili Yesu aimeze mauti isiwe na nguvu kwake, ili lazima aje kwa upendo. Nasi kanisa, tunaposimama ndani ya kanisa, lazima tutembee katika nafasi iliyobebwa ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Yohana sura ya 17. Sura ya 17 nitaanzia mstari wa 9. Mstari wa 9. Hayo ni maneno ya Yesu. Andiko nasema, mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Yesu amepewa watu, lakini hasemi wa kwake, ni wa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa leo, Mungu akikupatia baraka unaona za kwako. Kuna mijitu mingine haitoi hata fungu la kumi, haitoi shukrani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nakwambia kweli, afu nikitoka hapa naondoka zangu. Kama wewe utoagi mafungu ya kumi kanisani kwako, maana yake wewe ndani yako hakuna upendo wa kweli. Kwa nini unafanya alichokupa Mungu kuwa cha kwako, sio cha kwake? Sio cha kwake. Na ndio maana hautaki kifanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naamini mliokuja hapa leo mmefanya cha kwenu kuwa cha Mungu kwa ajili ya kuijenga kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wote ulionipa ni wa kwako. Ni wa kwake, haoni wa kwake. Anawaona kuwa ni mali ya baba yake. Jifunze kanisa siku zote kuona kile ambacho Mungu anakupatia ni cha kwake. Kwani kwa sababu upendo unamfanya Mungu kuwa mshirika wa kile unachokipata. Mungu kuwa sehemu ya kile kilichoko kwako. Mungu kuwa sehemu ya kile ambacho amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa upendo unakuwa mbinafsi. Mtu asiye na upendo ni mbinafsi. Hawazi kwa ajili ya wengine, hashughuliki kwa ajili ya wengine, lakini upendo unawapatia chako chake. Na ndio maana ukitaka kuuza kesi, chako kiwe cha Mungu, ili anayekuja akutane na Mungu atakuwa hakuibii wewe, anamuibia Mungu. Atakuwa haribu kazi yako, anaharibu kazi ya Mungu. Atakuwa pambani na wewe, anapambana na Mungu kwa sababu ni mali yake. Uza kesi. Sasa wewe kula kula tu, jifanye mroho. Walio wa Mungu sio wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ninaamini watu wa Mungu mlioko hapa mnamheshimu Mungu, mnamwogopa Mungu. Si unajua Mungu anaogopwa, afu watu wanaheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, ngoja nisome maandiko. Mstari wa 10 anasema, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yako. Angalia, Yesu anatukuzwa ndani ya baba yake. Upendo kumbe unafanya wewe utukuzwe ndani ya huyu, na huyu atukuzwe ndani ya huyu, na mwingine atukuzwe ndani ya mwingine. Kwa nini? Kwa sababu ninyi ni wamoja. Mnapokuwa wamoja, maanake huyu ataheshimiwa kupitia huyu na huyu ataheshimiwa kupitia huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema iweni na umoja kama mimi na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ile umoja anasema ndipo watu wote watakapojua kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Neno ninyi manake wengi. Upendo unatengeneza watu wengi, hautengenezi wachache. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wakija Kihesa watakutana na Mungu, wakija Semtema watakutana na Mungu, wakienda Ipogoro watakutana na Mungu. Hao walioko hapa hawatamtafuta Mungu kwa sababu wanamuona Mungu katikati yao. Kwani kwa sababu upendo unamleta Mungu ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kanisa nisikilize, ukikimbia kwa apostoli yake ukija kwa Augeni, Mungu aliyemwacha kwa apostoli yake utamkuta kwa Augeni. Ukikimbia kwa apostoli yake ukaenda Ipogoro, Mungu aliyemwacha hapa utamkuta Ipogoro amekaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ulizozikulu ulizoziacha kule utazikuta na kule, utamkuta Mungu yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa tumefanya haya kwa ajili ya kumleta Mungu. Kama unahitaji uponyaji, ukija hapa utapona, ukienda kule utapona, kwa sababu Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Anasimama na watumishi wote waliosimama katika kweli, waliosimama katika umoja. Bwana asimame na ninyi katika jina la Yesu. Mungu awe Mungu wenu katika jina la Yesu. Bwana awe Bwana wenu katika jina la Yesu. Vya kwake vikae vya kwenu katika jina la Yesu. Upendo ulitengeneza cha Yesu kuwa cha Mungu, cha Mungu kuwa cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupo hapa. Tupo hapa. Cha Boniface cha kwangu, cha Ndaru cha kwangu, cha Liaki cha kwangu, cha kwangu cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema tunafaidiana. Kama tunafaidiana, maanake tumepewa kitu cha mwingine. Tumepewa nafasi ya mtu mwingine. Kwa hiyo nafasi ya mtu mwingine ni ya kwako. Kwa hiyo usijione bora kuliko mwingine, kwa sababu mwingine anacho cha kwako. Usijione umekamilika kuliko mwingine, kwa sababu mwingine amebeba cha kwako. Wewe haujakamilika pasipo yeye. Wewe haujatimilika pasipo yeye. Neema ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu. Bwana kupatia ufahamu mpya kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na ndio maana tumesimama hapa, kwa sababu hatujakamilika. Tunahitaji kukamilishwa, na ndio maana umoja huu unatukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nimalizie pale mbele, nisile muda sana. Nimalizie pale mbele. Mstari wa 11 nasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi tulivyo, kama alivyo Mungu, kanisa ndivyo linavyotakiwa kuwa. Anasema uwalinde hawa ili wawe na umoja. Kumbe ulinzi wa Mungu unatutengeneza kuwa na umoja. Mtu ambaye halindwi na Mungu hakuna umoja. Ukimwambia kesho tutakuwa mahali fulani, anakuambia mimi naenda sijui Dabaga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui shamba langu sijamaliza kupalia. Kuna wakati kwa ajili ya Mungu lazima usitishe mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya Mungu lazima uache ratiba zako. Umwambie Mungu, nasimama kwenye ratiba ya kwako. Ninaacha mipango yangu, ninasimama kwenye mpango wa kwako. Kwa nini? Kwa sababu ninyi ni wamoja. Unapokuwa wamoja lazima ukubali kuna wakati uache mambo yako kwa ajili ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliacha mbingu kwa ajili yetu. Yesu aliteseka kwa ajili yetu. Na ndio maana upendo unakupatia nafasi ya kufunga kwa ajili ya maisha ya mtu mwingine. Na ndio maana nimekuambia ukishakuwa na upendo hautamsema mtu vibaya uliko ugundua amekosea. Utagaragara madhabahuni, utamwambia Baba, tazame huyu, patie akili mpya, patie ufahamu mpya, msaidie Mungu wa kweli ajue ni wapi alipokosea. Maana imeandikwa, iko njia inaonekana sawa machoni kwa mtu, lakini mbele zako ni njia ya mauti. Mtu huyu inawezekana hajui, mtu huyu inawezekana haelewi. E Mungu, mpe kujua Bwana, maana kwako ziko akili na ufahamu. Hebu mpatie mtu huyu kujua. Hautahangaika kumtangaza kwa jirani, hautahangaika kumsema kwa jirani. Kazi yako itakuwa kumjenga. Nyumba yako ikibomoka, kazi yako unaijenga vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo wanaijenga nyumba yako, na huyo mtu ni nyumba yako, kwa sababu ndiyo picha ya kanisa unaloabudu. Makosa yake ni makosa ya kanisa. Mara nyingi wachungaji tunatukana watu wako nje, utasikia ndio mchungaji wake alivyowafundisha hivyo. Hivi kanisa vya siku hizi hivi.
Angalia walivyo. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni kanisa, ndio picha ya kanisa. Wewe ni mimi na mimi ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Umoja unatutengeneza kuwa mimi wewe, wewe mimi. Na ndio maana ukiumwa wewe na mimi naumwa mara tatu yake. Kwa nini? Wewe ni kiungo changu. Wewe ni kiungo. Mahali ambapo mimi sitafika wewe unafika. Mahali ambapo mimi sitaona wewe unaona. Mahali ambapo mimi sitajua wewe unajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upendo unatutengeneza kuwa macho ya mwingine. Na ndio maana Mungu anasema yeyote anayekuwazia mabaya atamrudia, nami nitakuwa adui wa adui zako. Kuna maadui wengine haujui kama wanakuwazia mabaya. Kuna watu wengine haujui kama wanakusema vibaya, haujui kama wamekutegea mitego, lakini Mungu anasimama kama adui yao. Kwa nini? Kwa sababu ni adui zako. Upendo unamfanya Mungu kuwa adui wa adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Umekosa upendo, umemzuia Mungu asiwe adui wa adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimalizie mstari wa mwisho. Mstari wa mwisho. Anasema wala mimi simo ulimwenguni, simo ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Mmoja lazima ujue jina la Yesu ni ulinzi. Na ndio maana anasema kwa jina lako ulilonipa. Kwa hiyo ukishatembea na jina la Yesu, hauhitaji maombi, kuna maeneo. Ila jina la Yesu kwa sababu unalo, lenyewe linasimama kama ulinzi, linakukinga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hautahitaji kuomba. Kuna maeneo hautapata nafasi ya kuomba. Unatakiwa kutembea na jina. Hilo jina peke yake linatosha. Kwa nini? Kwa sababu anatupenda. Anasema nilipokuwa pamoja nao mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya upendo hakuna upotevu. Neema ya Bwana iwe juu yako. Bwana akakuthibitishe katika upendo. Bwana akuthibitishe katika upendo wake. Bwana akukamilishe katika upendo wake katika jina la Yesu. Basi kwa maneno haya machache nataka niachie maiki tusitoke usiku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikabidhi maiki.